Hapo napita wapi hapa?
Badilika sana sasa hivi haya. Yamekuwa magumu, yani nafikia hatua hata mtu kama ukilala unakuta unaota ndoto za ajabu ajabu.
Sasa una hela utaotaje ndoto ya kukufariji na hela huna? Utaota kwa makaburini unakimbizwa na mizimu ili tu uteseke.
Tatizo lako hujawahi kuwa maskini mwanangu, wewe tulia hivyo hivyo. Maisha mengi.
Kwa hiyo mwanangu, mimi ninachokuambia ukielewi au?
Sasa nikuelewe vipi mwamba? Unazingua.
Sasa jamani.
Fresh mwanangu, vipi?
Sawa. Habari yako? Fresh. Samanini, naitwa Mwaruvanda, nilikuwa nawatafuta wadogo zangu wawili. Wadogo zangu kidogo wamepotea. Wembamba, weupe weupe hivi, mmoja ana miaka 16, mmoja miaka 18. Ila ukiwaona kama wanafanana hivi, sijui ushaona mabinti wote labda wa design hiyo, lakini nimekutana nao wote naona maelezo hajitoshelezi. Wadogo zangu ni hawa hapa.
Wamepotea lini hao wadogo zako?
Wana wiki. Wana wiki.
Mimi na tatizo la kuongea vitu nikiongea sana sauti na kaba. Kwa hiyo jaribu kumwelekeza huyu kidogo mwenyewe.
Oya, jirudi rudi mwanangu, ulikuwa unaongea hapa sasa hivi, hebu jicontrol. Wewe toa sauti mwelekeze.
Sawa. Mimi ndugu yangu mimi kidogo kwenye kuelekeza ni mzito na ni mgumu sana. Huyu kidogo ni yani kwenye kuelekeza ujue ndio vitu alivyovisomea. Wewe unaweza kumuelekeza, msaidie.
Unajua unapojua sana hapa ndio umenipokea hapa mtaani wewe.
Wewe muelekeze bwana, mbona hivyo?
Nielekeze blaza.
Sawa brother, mimi kidogo hapa kwenye kuelekeza ni changamoto, lakini mwenzangu kidogo kasomea somea masuala ya kuelekeza. Kwa hiyo bwana wewe msaidie kumuelekeza. Sio umeshaona picha tayari.
Tumeona wote.
Tatizo kwenye kuelekeza.
Blaza.
Mbembe, mbona unakuwa mgumu kunielewa jamani? Mtu ana matatizo yake. Watoto wake wewe unajua ana maumivu kiasi gani? Yaani kumuelekeza tu mtu unashindwa.
Basi sikia bro, kitu kimoja basi tufanye hivi. Nanili picha zao wao si unao?
Ndio zimekuonyesha mzee au?
Sina hakikisha.
Ah.
Labda hapo bro, hizo picha uende nazo kituo cha polisi. Unajua pale ukiripoti pale ukaonyesha na picha pale, wale ni kazi yao ile. Watakusaidia utapata watoto wako. Au kingine unaenda msikitini. Pale msikitini pale unakuta kuna spika likubwa liko hivi juu. Ukionyesha picha ile, kwa wanakuwa wanatangaza tangaza mtoto alivaa nguo hizi siku ya mwisho, pengine ukampata huyo.
Kidogo naona sauti imeanza kuachiachia. Au kitu kingine bwana mkubwa. Mimi kwa kukusaidia kwa urahisi zaidi, nenda serikali za mtaa kwa sababu pale waga kuna wenyekiti wa vijiji. Kwa hiyo ukienda pale ukiongea nao na ukaelezea kuhusiana na watoto wako kupotea, watakusaidia kwa sababu wao waga wana nguvu sana na waogopi mtu aina yoyote yule, awe jambazi, si mkabaji, si nani, wanaweza kuongea na mtu yoyote.
Sasa nyie mmewaona, nielekezeni basi walipo mlipoona nyinyi. Kuna haja gani kwenda wakati mshaona mnajua walipo jamani ndugu zanguni?
Ah, we baba we.
We kaka, tumeona saa ngapi?
Sisi tumetuonyesha picha, tumewaangalia tu, tumesema tunawajua watu.
Simeonyesha picha tu macho yenu kabisa mmewaona sehemu. Sikilizeni jamani, mimi mwanaume mwenzenu. Na kama wiki hivi sijala wala sijalala. Natafuta wadogo zangu. Nisaidieni mimi jamani, nisaidieni.
Tumsaidie hapo.
Mwelekeze.
Sawa. Lakini bwana, naomba tuwe makini.
Basi naomba tu jina lake, naomba mnitajie tu jina lake huyo mtu ili kifika kwa mwenyekiti niweze kumuulizia ni nani.
Yaani jina ni yani tukikuelezea tu muonekano wake ni jina lake tosha.
Ni kosa.
Huyo bwana kidogo ana marasta huyo mwamba, alafu amejichora chora matatu mwili mzima, alafu ana mwili wa ajabu. Yaani kwanza tarafuzi yake, salamu yake, yani kwanza ukikutana naye hivyo akiongea tu mwenyewe unaogopa. Kwa hiyo nachokushauri usiende mwenyewe moja kwa moja. Utajitafutia matatizo, na kweli huyo ndo amewachukua watoto wako ndo anaishi nao pale kwake. Sawa, hatujui anaishi nao katika hali gani kwa sababu mtu mwenyewe anaonekana ni katoka si nchi za nje, ni mtu ajabu ajabu sana. Si umeelewa ndugu yangu? Kwa cha kukushauri, nenda serikali za mtaa, kutana na mwenyekiti ndo anaweza kukusaidia jinsi gani ya kuwapata watoto wako, lakini ukienda mwenyewe mwenyewe utapata matatizo makubwa sana.
Sawa, basi sijui nikifika kwa mwenyekiti niulizie jina gani huyo mwenye marasta uliosema kwamba nijue tu jina lake tu.
Yaani jina ni ndio huo muonekano wake. Labda cha kufanya wewe nikupe mimi, yani unipe namba yako ya simu, alafu nikutumie picha yake uione, ili utakapoenda kuonyesha hiyo picha usipate tabu. Wewe
Sasa nilikuwa nimepita serikali za mtaa nikakuta amefunga. Sijui mnaweza kunisaidia kunielekeza labda anapoishi mwenyekiti niende kwake.
Kwake sio mbali sana kutoka hapa. Umeona hii barabara unaenda hivi mbele? Mkono wa kushoto kuna msikiti.
Hii hapa hii.
Mkono wa kushoto kuna msikiti. Mkono wa kulia kuna kanisa. Mbele kidogo kuna jumba kubwa linajengwa pale.
Kunja kushoto pale kuna barabara. Ile barabara kuna watu wanavuka kwa mbele yake.
Sawa basi. Asanteni jamani.
Eh bana, tayari nishakutumia hapo mwanangu.
Haina shida.
Asante brother.
Ah, poa poa.
Mwanangu umeuponza wewe.
Sasa nimekuponza nini? Wewe una maana wewe watoto wale uonee huruma mwanangu.
Sawa, naonea huruma, wewe ujionee huruma. Yaani hapo unapoenda kabisa unapotea. Na mimi uzuri mimi sijataja jina la mtu. Mimi nimekusupport kwa sababu hujataja jina lakini umetoa picha.
Mimi mwenyewe sijataja jina.
Picha si ndio umetuma sasa hivi?
Sasa picha atajuaje kama nimemtumia picha yule?
Likitokea lolote mwanangu mimi sikujui. Hata
Wewe naye bwana, wewe komaa bwana kama mwanaume bwana.
kukomaa shida sawa, tunakomaa lakini sometimes mtu unakomaa afu hufanikiwi.
Yaani da mwenyekiti, yaani nimezurura huko, nimepita pita katika kila njia mpaka nikaelekezwa kwako. Mimi mwenyekiti na tatizo. Nimekuja hapo unavyoniona, nimeulizia kila mtu. Lakini mimi na wadogo zangu wawili wamepotea. Tena mmoja ana miaka 16, 18, yani wote bado kabisa.
Mwingine
Lakini katika kupita pita nikaelekezwa kwamba wanaishi kwa mtu ambao ni raia wako wewe, ni mkazi wako hapa. Sasa wakanaambia kwamba sisi hatukuelekezwa kwa huyo mtu, nenda kwa mwenyekiti, yeye ndo serikali akupeleke kwa huyo mtu ukapate ndugu zako. Mimi mheshimiwa, shida yangu sina ugomvi mwingine. Sitaki kesi, sitaki chochote. Mimi shida yangu ni damu yangu niondoke nayo nyumbani. Basi.
kiukweli hapa mtaani utaratibu niliouweka haruhusiwi kuhamia mtu yoyote, hata amie saa 8 za usiku, lakini lazima alete majina pamoja na kitambulisho cha uraia. Sipokei watu kiholela holela. Sina taarifa zozote kwamba kuna wakazi hapa mabinti sio ya miaka 18 na 15 wamehamia hapa. Hapana, siwafahamu hawa, nifahamu huyo mtu, labda nitapata evidence gani ili mradi niweze kujua huyo mtu yupoje.
Picha yako ninipa kwenye simu, ngoja. Ngoja huyu. Huyu hapa huyu. Huyu hapa.
Pagumu hapo, sina kwa huyu.
Na huyo huyo.
Huyo mtu ni hatari. Huyo mtu serikali za mtaa tushetadi waganga wa kumzuza tukashindwa. Tumetafuta kila mbinu tumeshindwa. Taarifa zake ziko kituo kikubwa cha polisi. Hapo alipo anatafutwa balaa. Mie kama mwenyekiti siwezi, sina nguvu yoyote ya kwenda nyumbani kwake. Tukisema twende tunaenda kuuliwa. Huyo bwana simwezi huyo.
Sasa mheshimiwa, mimi kule yani mizimu inanisumbua, nataka ndugu zangu. Mimi mheshimiwa nakuomba bwana, niko tayari. Mimi siogopi. Mimi mwenyewe kidogo nilikuwa kidogo muuni muuni, michezo michezo ngumi ngumi hizi hapa kati napigaga pigaga. Kwa hiyo nimeona na matatu marasta, lakini mimi simuogopi. Mimi mheshimiwa niko tayari kwenda kufanya chochote nipate ndugu zangu.
Huyo umecheza ngumi.
Mimi naishi naye huyu.
Mie siwezi bwana.
Sasa mheshimiwa, lakini wewe ndio serikali. Na nyie serikali ndio nyinyi tunawategemea. Mimi mheshimiwa, basi naomba twende au nielekeze tu nyumba iliyopo. Nikifika mimi shida yangu nitajua nitapambana vipi. Nirudi tu na ndugu zangu. Mimi shida yangu ni ndugu zangu, nirudi nao ndugu zangu.
Siwezi kukuelekeza chochote, siwezi.
Mimi mheshimiwa, sikiza bwana, unajua mimi kule nyumbani nasumbuliwa na mizimu. Mimi haki ya Mungu na kwa pia na hapa mchanga na hapa kabisa.
Acha uongo kwa hapa juu juu, jaramba mchanga. Ramba nione. Ramba mchanga nione.
Niguse kabisa chini.
Bado hebu ramba. Ramba huo mchanga.
Mimi na raba nina shida.
Unauonaje?
Kama una chumvi chumvi.
Hapo usiku nikiamkaga naonaga chooni mbali ndo ninapojisaidiaga haja ndogo. Sasa huyu bwana mkubwa, mie mwenyekiti sina mshahara. Na 10% tu na vikao vya posho vya bahasha. Sio kwamba labda nalipwa mwisho wa mwezi kama madiwani na wabunge. Sina kikao chochote kwamba nikienda nalipwa. Najitolea tu. Wenyekiti wa serikali za mtaa ni wito. Serikali tuangalie, sio wenye viti tunakutana na changamoto. Walau tulipwe hata 200,000 tu. Unajijua mwisho wa mwezi unacheza michezo hii, lakini Mheshimiwa Rais anakulipa 200,000. Mie silipwi na mtu yoyote mwana.
Sasa mwenyekiti, mimi nakuja kwako naomba ulipo sasa, tunachagua kwenye kampeni mnagombania vizuri, nafika hapa tena unani bwana.
Shobo zenu. Hizo ni shobo zenu tu.
Ha.
Ni shobo zenu, mnatushobokea, mnatuchagua. Hatuwezi kukataa kwa sababu kuna vijiriziki vidogo vidogo vya udohe udohe. Hizo ni shobo zenu. Kwa hiyo siwezi kujitolea kihivyo unavyotaka wewe. Hilo swala tayari nishapeleka PM3. Nini? R&B.
Arabi.
RB. Makao makuu.
Watu tunachagueni vizuri kwenye kampeni, mnapiga makelele, mnakuja hapa kwa shida, tuzini watu hamtusaidii bwana.
Ndio siwezi kwenda sasa. Yaani utake ndio hivyo hivyo, usitake ndio hivyo hivyo. Siwezi kwenda kujitolea kwa lolote. Huyo mtu ni hatari.
Oa wewe. Oa. Njoo. Njoo hapa. Wewe unaitwa jifanye unalinga, mwangalie sura yenyewe mbaya, unajiona mzuri, orangi. Mwangalie kwanza, mimi nakwambia yule blaza yako ajifanye kaka jambazi yule, utakuja kumkamata uje kumteka, utakuja kushangaa boya wewe. Unajifanya unalinga linga, nenda huko mbwa minyole kama tuta viazi, toka hapa. Mwangalie, mimi nakwambia wewe utakuja kuona na mwanangu Mzomo, tunamteka utakuja kushangaa yule. Boya wewe, unajiona mwenyewe mzuri.
Mwenyekiti. Mwenyekiti.
Nani?
Mimi hapa fungua.
Wewe ni nani?
Wewe ni mimi niko nyuma huko. Hivyo mwenyekiti. Sikiliza. Nataka uniambie kitu kimoja. Nataka uniambie kitu kimoja kwamba wadogo zangu wanaishi wapi?
Aise, unaelewa kuamini serikali?
Nasema hivi, wewe serikali, wewe serikali, basi nataka niambie wadogo zangu wako wapi?
Unajua kwa Ase sasa unanikunja, alafu unanipiga. Unakuja kuongea na mwenyekiti alafu unampiga namna hiyo, maana yake nini sasa?
Mwenyekiti, hujua damu nzito eh?
Damu nzito.
Unajua damu nzito eh?
Ni kweli.
Wadogo zangu wadogo wale unajua hawajaanza kabisa michezo hiyo. Na kama nitajia wewe muuni uko hapa na kala wadogo zangu, niambie kisha kama kijana niambie bwana wadogo zangu wako wapi bwana?
Nasema wadogo zako wako wapi? Niachie niseme basi.
Niambie.
Unaona mtaa hapa huu? Mtaa hapo ukienda pale mbele pale utakuta kuna migomba. Alafu ile migomba kwa mbele kidogo ukisogea hivi unakuta kuna tenki jeusi. Lile tenki jeusi, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kuna kama rangi rangi hivi, ndo hapo hapo ukiulizia utawakuta.
Sasa sikiliza. Nataka nikwambie kitu kimoja cha msingi sana. Naenda.
Ndio.
Kama umenidanganya mwenyekiti, hiki kibanda nachoma moto.
Kweli wewe unaonekana. Yaani bahati yako. Bahati yako sisi wenyekiti wa serikali za mtaa hatuna ulinzi. Serikali ione tunavyoteseka huku mitaani, tunashindwa kutaja wahalifu kwa sababu hatujapewa wadhifa mkubwa. Mimi ombi langu kwa Mheshimiwa Rais, kama kutawezekana muhula ujao tupewe uniform. Mwenyekiti wa serikali za mtaa tushoneshewe suti kama zile za nani, za IGP zile. Unakuona ushoneshewa kaonda suti unapigwa na mkanda na vyoo vyako. Tupewe hata bunduki tu. Bunduki tu ya rabi serikali, bunduki ziko nyingi huko kwenye magara ya serikali. Tupewe bunduki. Mpumbavu kama huyu anakuja kukunja taifa, unampiga bunduki moja. Haja kubwa anakuwa anaisikia kwa majirani, yani unaitikinya sehemu moja tu ta. Alafu yeye maisha yake yote hata ale papai ale kitu gani? Umemziba, umemkatia network. Huyu kama ningekuwa na ujua uchawi huyu, ningemgeuza demu huyu. Siutaki tena uwenyekiti.
Rashi! Weka! We Rashi! We Rashi! We Raika! Ehe. Ha! Mama yangu, mama yangu. Kwa hiyo mimi nagonga hapa chizi. Eh? Ha! Mama yangu we. Yaani nyinyi watoto mimi mnanipa tabu gani nyinyi? Eh? Kweli mimi kuwatafuta nyinyi? Nauliza mimi nawatafuteni nyinyi jamani? Mimi nateseka mapolisi wapi vitu vya kila sehemu nafika, Central nafika. Upumbavu wenu tu ajinga kubwa nyinyi. Mnakuwa tu aina gani? Okay. Okay. Kwa hiyo sasa mmeona kwamba nyumbani hakuwafai. Mmekuwa sasa. Na mimi nilijua tu kwamba nyinyi ndugu nyinyi mnashauriana upumbavu. Ah, nimegundua. Nimegundua. Nyinyi kumbe mmeanza. Kwa hiyo mmeona kwamba nyumbani hakufai, mmekuja kwa Bwana. Eh? Hivi mnavyofikiria kwa akili zenu timamu kabisa kwamba mnakosa nini nyumbani, mnakaa kwenye ushubwada au ushubwada au? Hii ni nyumba hii. Kijumba cha kuku ambacho kwa sisi ni banda la uani. Wewe unalala huko leo? Hivi mama na baba wanafufuka leo kuta unalala kwa uchafu. Watajisikiaje wazazi wetu sisi? Una kitanda kizuri, godoro zuri, nyumba nzuri, mayai yako wapi nyumbani wewe? Siko kwenye friji. Unakula mayai hapa?
Inatosha kaka.
Kimya! Itosha nini? Leka mujibu hapo.
Huyu naye nani? Kwa hiyo wewe ndio uogopi jela? Eh? Wewe brother ndio uogopi jela? Ah, niambie ukweli. Kati ya wawili mkeo ni yupi hapo? Niambie ukweli ni yupi?
Mke wangu wewe hapo.
Unasemaje? Wewe unanijua vizuri mimi? Wewe unanijua mimi vizuri? Yaani unakaa na wadogo zangu afu unajibu pumbavu wewe. Wewe unanijua vizuri mimi?
Oya. Oya wewe. Kwa hiyo kumbe ndio ile kaka yenu au sio? Oya. Kwa unajua sana kuleta dharau kwa nyumba za watu au sio? Unapenda sana kuleta madharau. Naongea na wewe, unapenda sana kuleta madharau. Tula! Zama ndani. Wewe zama ndani. Wewe mwanangu. Kweli banda la kuku wadogo zako wanakaa vizuri hapa, wanakula unachukulia baridi.
Brother, mimi labda sijaelewa.
Na kusomea kesi kisela. Wewe sio ndio kusomea, unakuja hapo unapiga unaita tarabu. Mtu mwenyewe mshamba tu wewe. Wadogo zako wanakula hapa wanalala, unajua kwa sababu gani watu wanaishi? Unajua watu wanatafutaje? Oya. Uza ule kopesho la lenja ndo maisha yetu sisi wewe. Yaani hayo ndo maisha yetu sisi masela. Kona kuona itikeli.
Sikiza basi, naomba ndugu yangu tusameane ndugu yangu. Naomba tusameane.
Kwa hiyo unakuwa una adabu na mazingira ya watu. Oya. Ili banda usio.
Hii nyumba, hii nyumba.
Ili banda usio.
Hii nyumba, hii nyumba hii.
Unajua mwanangu umeleta madharau kinoma. Umeleta madharau afu madharau uleta ujue unayumba sometime moja ujue. Unajua mazingira yangu yote ambayo mimi naishi, lakini leo hiyo umekuja kutusi yani hapa raia wote wanakuchukulia mwanangu. Wewe doni au sio? Wewe doni au sio?
Sio, hapana, hapana.
Una hela au sio? Mbona tuletea madharau askari?
Ndugu yangu. Naomba nisamehe.
Mbona leta madharau kwenye mijengo ya watu ba mdogo? Sitaki iguse hii familia ujue.
Sawa basi.
Kaa mbali na watoto.
Aondoke. Lashi na leka mkae hapa hapa msiondoke. Aondoke ndugu yangu. Ila nilikuwa tu mimi mwenyewe pia nataka kusafisha makosa yangu ndugu yangu. Umeona? Najua pia nimetendea mabaya sana. Sasa nilikuwa naomba nikipata muda basi nenda ipo nawatembelea. Niwe na hapa hata chochote nikipata hata kariziki. Kwa nia njema lakini naomba usinifikirie vibaya. Kwa nia njema sana ndugu yangu.
Wakakufilimba ulembe. Tatua. Oya. Sheria haipindishwi. Tunaishi humu kwenye banda na kila kitu. Tunakula, tunalala humu kwenye kunguni, baridi, barafu, kisela ni sisi masela, si unajua. Sio kinyonge, hamna kuishi kinyonge, mtapendeza na baridi, mimi nitajua mnaishi vipi. Au sio? Vungeni maisha yaendelee. Mimi ndo kaka yenu, mimi ndo ndugu yenu. Mimi nikifa na kufa na nyinyi, mimi siwajui, lakini nimeka respect. Baridi.
Mambo ya kupigwa staki leo. Pana ulinzi hapa, nimepewa kamera zinaonyesha mpaka Ikulu. Rais anatuona hapa, unapiga serikali. Yaani ukinigusa tu zinashuka helikopta hapa. Sitaki kupigwa na wewe leo.
Mimi leo sikupigi leo. Leo sikupigi. Kwanza leo mimi na furaha. Furaha yangu ni kwamba nimewakuta wadogo zangu wana afya nzuri kabisa na wana furaha. Nimekwenda kwa yule bwana. Kwenda pale nimekuta nyumba anaokaa, wadogo zangu wakatoka, wakaniambia wanaishi tu vizuri. Kumbe yule mtu kwa anahofia bure na mchukia naogopa. Kumbe ni mtu ambaye anawajali wadogo zangu bwana. Yaani huwezi amini yule mtu uko tayari akaibe, akakabe, apige hata ngumi watu ti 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 ti. Wadogo zangu mimi wale na wavae vizuri. Anawajali kama damu moja.
I say.
Yaani mwenyewe nimeshangaa. Nikaona kumbe binadamu kuna watu unaweza kumuona mtu ni muuni, ukaona mtu anavuta mabangi, anakaba, lakini bado ana nafasi ya karoho fulani ka uzuri uzuri kwenye moyo wake. Na ninavyokuambia mheshimiwa mwenyekiti, yule mdogo wangu wa mwisho yule katafutiwa mpaka shule, kalipiwa ada na yule muuni. Kuna watu wana roho safi.
Basi yule Nagwe ni mtu wa ajabu kwa sababu hapa tunavyomchukulia ni adui. Adui adui kweli kweli.
Futeni hizo fikra. Futeni kabisa hizo fikra.
Huku limekuta tu kwa bulbul.
Na wameniambia kabisa watoto, kaka, haturudi kule nyumbani, tunataka tukae hapa. Sababu naishi vizuri.
Basi kweli huyo jamaa kweli mtu mzuri. Sasa hawezi kuongea naye na mimi nikaenda kukaa kwake kule.
Sasa kaka yako wewe mtu mzima una nyumba yako hapa.
Kule kuna kwa kama sebleni huko sehemu ya kulala, huku kuna kwa kama master. Asubuhi naenda kunywa chai, mchana na kula mchana, usiku na kula huko huko, nikija huko ni kuja kulala.
Basi haina shida, nitaongea naye sababu tutakuwa kama ndugu, nitaongea naye. Mimi nilichoamua ni kwamba wale watoto niwache pale pale. Niwache pale pale, wenyewe wametaka kukaa pale, nitakuwa nawatembelea. Lakini mheshimiwa mwenyekiti, yule jamaa kwa upendo alioonyesha, kama ana kesi yote labda kaiba kafanya nini, mimi naomba tumuonie huruma, mumfutie hizo kesi zake. Yule nimegundua ni muhuni ambaye anaishi na watu kiroho safi.
Basi kweli kwa mantiki hiyo muuni kamchukua mtu kamlipia ada. Huyo jamaa kweli ni kiroho safi. Na huyo jamaa ni mfano wa kuigwa. Huyo jamaa kweli atakuwa na roho nzuri. Mimi mwenyewe sasa hivi nitaangalia namsaidia vipi serikalini ili mradi ikiwezekana apate cheo cha usalama wa taifa. Basi kweli huyo jamaa kumbe kweli ni kiroho safi. Hata mie serikali nimekubali kwamba huyo bwana mkubwa kwa mambo aliyoyafanya, huyo jamaa ni kiroho safi.